Kupigana kwa kanisa hatuwezi kukubali, na hatuwezi kukubali mambo ambayo tuliona hapa majuzi tukiwa pale Othaya, haiwezekani tena. Na nimeambia regional commissioner na regional security team lazima wachukue hatua ya kisheria kuhakikisha mambo hayo yamekomeshwa na kusimamishwa completely. Sisi kama serikali, na Mheshimiwa Rais ametuambia wazi, serikali yetu inafanya siasa ya amani. Hata tukiwa na wapinzani wetu, wapinzani wetu waendelee kufanya siasa yao kwa amani. Kila mtu apewe nafasi yake, afanye siasa yake, auze sera zake. Mwishowe wananchi ndio watanunua ile sera ambayo inaweza kuwafaidi kwa maisha yao. Ukweli ama sio kweli? Ninaomba wanasiasa wetu tusifanye siasa ya kutafuta goons, tusifanye siasa ya kulingana mawe, tusifanye siasa ya kupigana kanisa. Na mimi naongea kama waziri ya usalama, tutakufanyia hatua ya kisheria kama wewe utaleta vita kwa kanisa ama kwa mkutano ya mwanasiasa wowote, haijalishi ni mwanasiasa wa mrengo fulani. Siasa yote ambayo ni duni ya kupigana mawe na kupigana mangumi, hiyo lazima ikome. Tukue kwa siasa ya amani. Si mnajua mimi ni kijana ya Reverend, na mimi nitasimama na kanisa, nisimame na Wakenya kusema kwamba siasa yetu lazima ibadilishwe ikuwe siasa ya amani na siasa ya upendo. Ule mtu mwingine aongee mambo yake, hata kama anatusi sisi hatutusi, afanye nini matusi, hakuna venye matusi itapeleka mtu. Rais amesema aje, hata uite Rais Kasongo, uite Murkomen, sijui nini, hiyo haiwezi kukupeleka mahali. Ya mwisho lazima ukuje na sera. Wakati rais alikuwa anatafuta kura, alitafuta akitafuta na sera, na sisi tunataka kutawala kupitia sera, na rais atatafuta muhula wa pili kupitia nini? Sera.